Septemba 14 inabaki kuwa siku ya kihistoria, ni baada tu ya viongozi mbalimbali wa ARUMUN Arusha Urban Music Network kukutana na kufanya kikao, lengo likiwa ni kuongelea sanaa pamoja na jinsi ya kukuza mziki wa Arusha, wakiongelea pia ujio wa tuzo ambazo zitaitwa Tanzanite Music Award, lakini pia tamasha kubwa zaidi litakalohusisha wasanii wa Arusha likiwa linaenda kwa jina la Arusha Festival. Mengi yameongelewa katika kikao hicho, nikupe tu nafasi ya kuwasikiliza na nikukaribishe zaidi ndani ya Kiswahili TV.
Habari za muda huu ndugu waandishi wa habari. Kwa majina anaitwa Saidi Musa, ni mwenyekiti wa Arusha Urban Music Network ARUMUN. Arusha Urban Music Network ARUMUN ilianzishwa kwa mujibu wa sheria namba 23 ya mwaka 1984, yaani sheria ya sanaa ya taifa, National Act. Kwa kifupi, tuna mengi ya kuongea leo na ndio maana tumekuja kama kamati viongozi wa ARUMUN. Tuko na msemaji hapa, yeye ataeleza mengi zaidi. Napenda nimkaribishe ndugu Gosti Kiula, msemaji wa ARUMUN, ana mengi zaidi kuhusu mziki wa Arusha na wewe mdau pia huyu.
Kwanza ningependa kushukuru uongozi wa ARUMUN kutoka kwa mwenyekiti wangu Bwana Saidi hapa. Kama ambavyo amenitambulisha, mimi ni msemaji wa ARUMUN, lakini pia vile vile nipende kuwashukuru nyie waandishi wa habari kwa kuweza kuja hapa kwenye press yetu siku hii hapa leo. Nafikiri lengo kubwa la sisi kuwaita ndugu zetu waandishi wa habari hapa leo ni kuwaonyesha jinsi gani ARUMUN inavyofanya kazi hapa Arusha, lakini pia vile vile mikakati na mipango ya ARUMUN kwa kipindi hichi cha mwisho wa mwaka kilichobakia. Kwanza kabisa, lengo letu la kufanya press yetu siku ya leo ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza daraja ama mahusiano mazuri baina ya serikali pamoja na wadau wa sanaa hapa Arusha, hasa wasanii ambao siku za hivi karibuni wengi umewasikia wako kwenye malalamiko wakihusishwa na kukosa nafasi ya kuonyesha sanaa zao, na ukizingatia kipindi cha mwisho wa mwaka kwamba show nyingi zinakuja Arusha, maeneo mengi ya starehe yamekuwa yakifunguliwa Arusha, lakini wasanii wa hapa nyumbani wamekuwa hawapati nafasi ya kuweza kuperform ama kuonyesha sanaa yao. Lakini pia kingine ni wasanii wa Arusha ku make sure kwamba wanapata fursa za mafestival ili kuweza kuonyesha vipaji na sanaa yao, kwa sababu sanaa ya Arusha imekuwa ikifanyika. Kama tunafahamu, tuna vyombo vya habari lakini vimekuwa ni vichache ukitofautisha na maeneo mengine. Kwa hiyo tunahitaji sehemu ya wasanii wa Arusha kuweza kuonyesha arts pamoja na sanaa yao. Ukiachana na hiyo pia ARUMUN iko na mkakati wa kurudisha show zake ambazo ilikuwa inazifanya kipindi cha nyuma. Kama wewe ni mdau wa ARUMUN kipindi cha nyuma utakuwa unaelewa kabisa tulikuwa tunafanya festival, Arusha Festival, lakini pia tulikuwa katika mikakati mizuri kabisa ya kuja kuitambulisha Tanzanite Music Award ambazo ni tuzo za mziki zinazohusu wasanii wa Arusha ambao wako chini ya chama cha ARUMUN, nazungumzia Arusha Urban Network. Sasa tumekuwa tukihitaji vitu kama hivi, na vitu kama hivi imekuwa ni ngumu sana kupatikana kirahisi, lakini tumekuwa na imani kubwa sana kuhusiana na serikali yetu, hasa serikali ya mkoa wa Arusha kupitia kiongozi wetu pale ndugu Paul Makonda, na tumekuwa tukitamani sana kukutana naye na tayari tumeshapeleka barua na tunaamini serikali yetu ni sikivu, inatusikiliza kwa ajili ya kuweza kutujibu. Tayari tumeshapeleka barua ya kuweza kukutana na mkuu wa mkoa ambaye tungetamani zaidi awe ni mlezi wa sanaa ambayo inafanyika hapa nyumbani, kwa sababu tukiangalia kwenye historia yake na background yake utakumbuka pia alishawahi kuwa mlezi wa WCB. Lakini pia vile vile kuhakikisha wasanii wa mkoa wa Arusha wanapata nafasi ya kufanya show katika show ambazo zimekuwa zikiandaliwa hapa Arusha. Hiyo ndio imekuwa tatizo kubwa sana sana sana. Kumekuwa kuna show kubwa ambazo zinafanyika, inawezekana zikafanyika show 3, 4, 5 hadi 6 kwa mwaka hapa Arusha, lakini kwenye hizo stage kubwa zote wasanii wa Arusha wamekuwa wakikosa nafasi. Na hapa tulikuwa tuna wazo vile vile, tulikuwa tuna malengo kwamba inawezekana show zikawa zinafanyika, lakini tunahitaji at least wasanii watatu kutokea Arusha ambao watapata nafasi ya kupata experience kwenye hayo majukwaa makubwa pamoja na hizo shughuli nyingine za kisanii pamoja na sanaa. Mwisho kabisa Nilikuwa napenda kuiomba serikali ya mkoa wa Arusha bana. Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya kukosa mlezi. Tulikuwa tunamuomba sana sana mkuu wa mkoa wa Arusha, tulikuwa tunaamini kwa kazi yake ambayo ameifanya WCB, ndio kazi ambayo tulikuwa tunamuomba aje atusaidie na hapa Arusha. Tunachotakiwa kukifanya hapa ni kuboost na kupushi sanaa ya Arusha iweze kwenda mbali. Naomba nisiongee mengi. Mwisho kabisa nipende kuwakumbusha wasanii bana, nafasi za kuendelea kujisajili ARUMUN bado zipo, na kama bado hujafanya hivyo basi huu ni wakati sahihi wa kufanya hivyo. Na nipende kuwashukuru tu, ila kwa kumalizia nilikuwa naomba nimpasie mic hapo katibu wa Tanzanite Music Award aweze kuzungumza kidogo.
Okay, nashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Leo tumepata fursa ya kuwa pamoja na nyinyi ili kuweza kuelezea hizi tuzo. Mimi naitwa ndugu Rodrick Mashauri Makalanga, ni mratibu wa tuzo za Tanzanite Music Award kanda ya Kaskazini. Kwa ufupi tu, tuzo hizi sio kwamba ndio zinaanza kuandaliwa. Baada ya kulizika sana na malengo au mipango ya ARUMUN, tulikuja na mawazo ya kuona ni vema kuwapa motisha wasanii wa mkoa wetu wa Arusha. Nikirejea nyuma kidogo, tulikuwa na harakati nyingi sana zilifanyika 2021. Binafsi nilipata fursa mpaka ya kwenda kwa mkurugenzi. Tulipata nafasi ya kuweza wakati huo alikuwa Pima, na tulifanya presentation pale ya kuhusiana na Tanzanite Music Award. Tulikuwa tunahitaji vitu vingi sana. Serikali ilituunga mkono sana. Tulikuwa na BASATA, walikuwa bega kwa bega na kamati ya uandaaji wa tuzo hizi. Tunashawishika baada ya kuona kwamba ARUMUN inalenga kuendelea kutengeneza mazingira mazuri kwa sababu ya wasanii au vijana wetu wanaojihusisha na kazi ya muziki hapa Arusha. Hizi tuzo zinaweza kumpa mtu nafasi ya kutambulika, kuheshimika. Ni muhimu sana, na tuzo hizi pia zilitengenezwa kwa sababu ya kuheshimisha madini ya Tanzanite yanayotoka mkoa wa Arusha. Kwa hiyo zina maana na zilipokelewa vizuri sana. Nataka tu niweze kutoa rai kwamba kamati tendaji ya tuzo hizi inaendelea kuratibu, na tunaamini kabisa kama alivyoongea msemaji wa ARUMUN, kupitia uongozi wa mkuu wa mkoa wetu ambaye pia amekuwa mlezi wa Wasafi kama alivyoelezea wakati akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunaamini kabisa kwa namna ambavyo ana moyo wa kuweza kusaidia, anaweza kabisa kutuunga mkono na kuona namna tutakavyopata wadau. Tulipata changamoto sana za kupata wadau kwa ajili ya kulifanya tukio hili. Tunakwenda kulifanya tukio hili kupitia pia yeye, na nashukuru sana msemaji wa ARUMUN kaomba ndugu mheshimiwa mkuu wa mkoa Makonda kuwa mlezi wa mtandao wa wasanii. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hata sisi ambao tunalenga kuleta tuzo hizi mbele ya wasanii, mbele ya Watanzania, kuweza kuwaheshimisha wasanii wa mkoa wa Arusha. Niweke vizuri kidogo, hizi tuzo zimeundwa kuleta hamasa kwa wasanii. Hatulengi kuwa za kibaguzi, lakini tunaanza kwa kanda ya kaskazini na zitakwenda katika kila eneo la Tanzania na mpaka kufika kuwa tunzo za kitaifa. Kwa hiyo huu ni mwanzo. Tunaomba sana serikali iweze kutuunga mkono, na tunaamini kabisa kwamba serikali yetu ni serikali ambayo imekuwa bega kwa bega sana na wasanii na hata watu ambao ni wadau wanaojihusisha na kuweza kuweka motisha kwenye kazi za sanaa katika nchi yetu. Asante sana.
Anajulikana kama Ghost Kiula, ni msemaji wa ARUMUN Arusha Music Urban Network, akituambia machache pia waliozungumza kutoka kwenye press ambao umeitazama dakika chache zilizopita. Hongera kwa ile shughuli mliotoka kuifanya.
Tunashukuru Mungu, ni kawaida, ni majukumu, lazima watu kufanya kazi kila siku.
Okay, kwa nini press mmeitisha leo lakini sio siku zilizopita?
Nafikiri ni wakati sahihi kabisa wa kuitisha presi kwa sababu kwanza kabisa kama utakuwa ni mdau wa sanaa ya Arusha, naamini kwenye siku hizi mbili tatu utakuwa umeona kumekuwa kuna mvutano mkubwa sana ni jinsi gani sanaa ya Arusha inatakiwa kwenda, lakini kumekuwa kuna mvutano mkubwa sana labda ni nani anatakiwa kusimamia sanaa ya Arusha ama nani anatakiwa kuwa hapo front line. Nafikiri huu ni wakati sahihi sana wa kuweza kuwakumbusha watu ARUMUN ndio mtandao mkongwe zaidi wa chama cha wasanii hapa Arusha. Kuanzia umri, ufanyaji kazi wake, tayari ARUMUN imeshafanya vitu vingi sana hapa Arusha. Kwa hiyo huu ulikuwa ni wakati sahihi sana wa sisi kama wakazi wa Arusha tukiwa chini ya mkuu wa mkoa mpya ambaye tunaamini anapenda sanaa. Tumeshaona ameboost matukio kadhaa ya sanaa, tumeona ile rally ya motorbike ambavyo imekuwa, lakini pia vile vile tunaona promotion ya hiyo rally nyingine ambayo inafuata kuhusiana na cruiser. Kwa hiyo utaweza kuona ni mtu ambaye yuko serious kwenye mambo yake, na huu ulikuwa ni wakati sahihi sana sisi kama ARUMUN kuweza kukaa ku make a call of attention kwa kila mmoja, kwa artist, kwa government, vile vile kwa wadau wa muziki.
Kwa msanii ambaye ndio mara yake ya kwanza leo anasikia na kuona machache kutoka ARUMUN, akihitaji kuwasiliana na nyie kuwapata, ofisi ziko wapi?
Okay, nafikiri ofisi za ARUMUN zipo, inajulikana ofisi zetu ziko Levelosi pale. Lakini kingine ambacho nilikuwa nataka kuwakumbusha wasanii, wewe ni msanii mpya sasa hivi unanitizama, inawezekana umekuja ufahamu kuhusiana na ARUMUN. ARUMUN iko wazi masaa 24 kwa mwanachama yoyote yule ambaye anataka kujiunga, anataka kusaidiwa na chama cha muziki hapa Arusha. Sisi tuko wazi masaa 24. Na niwakumbushe pia, hatufanyi hivi vitu kwa sababu ya mihemko wala nini, kwa sababu ukianza kuangalia kihistoria tumeanza kuvifanya hivi vitu miaka 4 ama 5 nyuma ambayo imepita. Kwa hiyo tunajua kitu ambacho tunakifanya na tunaamini kwenye njia ambayo tunapita kwamba tunaenda kupata impact na matokeo mazuri ama matokeo chanya kabisa kuhusiana na sanaa ya Arusha. Kwa hiyo wasanii ni wao, maproducer, wadau wa sanaa waje tuzungumze tuweze kufanya kazi.
Mnazingatia vigezo gani ili mtu kuweza kuwa mwanachama wa ARUMUN?
Vigezo vya kuwa mwanachama wa ARUMUN kikubwa zaidi ni kufanya kazi kwa bidii. Kama ni artist, unaonyesha kazi zako ambazo umezifanya, unashare na sisi, unakuja kujisajili pale kwenye chama, unalipia kiasi kidogo cha kadi ya wanachama, kwa sababu niwakumbushe pia ARUMUN iko chini ya BASATA. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi na BASATA. Kama sasa hivi umeona tuna wasanii kadhaa ambao wamepata nominees za TMA Tanzania Music Award kutokea Arusha. Sisi kama ARUMUN ni kazi yetu kuwaweka wasanii frontline, kuwakumbusha raia wa Arusha ni jinsi gani wanatakiwa kuwapigia kura na mambo mengine ya msingi.
Swali la mwisho kabisa, kwenye press pia mmetuambia kuhusiana na Tanzanite Award, ambazo ni tuzo pia ambazo huenda mkafanikiwa kuja kuzitoa kwa wasanii wa Arusha. Ni kwa nini mliziita Tanzanite?
Kwanza ukimwambia mtu yote Tanzanite ama ukienda Google Tanzanite itakupeleka sehemu moja, Mererani, si ndio? Kwa hiyo utaweza kuona ukanda huu wa kaskazini tumebarikiwa kuwa na madini ya Tanzanite. Na hayo madini ya Tanzanite tukaona yasiende hivi hivi, lazima tuendelee kupush kitu chetu ambacho kiko nyumbani kwetu, kitu ambacho tunajivunia. Sababu ukizaliwa Arusha ndoto zako zinakuwa ni nne. Umeona bana, utataka madini, utataka utalii, utataka kwenda porini, lakini vile vile utataka biashara. Umeona? Sasa tuko Arusha, madini ya Tanzanite yanapatikana Arusha. Tunaamini vipaji na wasanii walioko kanda huu wa kaskazini ni Tanzanite, na ndio maana tukasema tuipe jina la Tanzanite. Kwanza ni kupushi utalii wetu wa ndani ama utalii wa nyumbani Tanzania, kupush vitu vyetu ambavyo viko Arusha, lakini baadaye kwenda viral zaidi kwa watu wengine.